Leo ni siku ya mtoto wa kike duniani ambayo huadhimishwa kila inapofika Oktoba 11, na mwaka huu 2021 Wasafi Media hapa mkoani Singida tumeweza kutembelea wadau mbalimbali. Lengo ni kuweza kujua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili kundi hili la watoto wa kike. Sasa mkoani Singida kunazo changamoto hizo mbili ambazo ni kubwa sana. Moja ni suala la ukeketaji ambapo mkoa wa Singida kwenye takwimu za miaka ya nyuma 2016 hivi unatajwa kuwa miongoni mwa mikoa top 5 ambayo inajihusisha na matendo haya ya ukeketaji wa wanawake. Lakini changamoto nyingine kubwa ni ya usafirishaji wa binadamu. Usafirishaji huko kwa makundi yote, wanaume kwa wanawake, lakini watoto wa kike kwa asilimia kubwa mkoani Singida basi wameathiriwa na changamoto hii ya usafirishaji wa binadamu. Na Wasafi Media tumeweza kupata maoni. Miongoni mwa waliozungumza ni pamoja na Mangariba ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakifanya shughuli za ukeketaji, lakini ameamua kuachana shughuli hiyo na sasa ni mwelimishaji mkuu katika eneo hilo la masuala ya ukeketaji kwa mabinti.
Wakati mimi nakuja kuanza, nilirithi kwa bibi yangu ambaye alikuwa ni ngariba mkubwa kabisa, ambaye alikuwa anakeketa hapa mkoa wa Singida na alikuwa anavuka mpaka Manyara kule wanamtafuta na anaenda kufanya hizi shughuli. Sasa macho yake yalivyokuwa yamekosa nguvu, ndo mimi nikawa namsaidia, wale wateja wake wote wakawa wanakuja anawaelekeza kwangu. Lakini changamoto tulizokuwa tunapata, serikali kweli ilianza kupinga, lakini serikali walipokuwa wameanza kupinga, waligeuza kibao wakaanza kukeketa watoto wadogo wachanga. Akizaliwa tu siku moja, ya pili, ya tatu, yule mkunga anarudi. Ukimwona mkunga amerudi siku ya tatu, ndo kuna jambo linafanyika, anakuja kukeketwa kisirisiri. Na kwa sababu magharibi nao walikuwa wanapata kipato kikubwa juu ya kukeketa, wakawa nao serikali inapinga, magharibi nao wanashawishi kwamba ukimwacha mtoto wa kike bila kumkeketa utamharibu. Na jamii, ili mtu asimharibu mtoto wake lazima amkekete.
Hawa Njolo ambaye sasa ni mwelimishaji na mhudumu ngazi ya jamii anasema kuna tofauti kubwa kati ya mwanamke aliyekeketwa na ambaye hajakeketwa wakati wa kujifungua.
Tofauti ya mama ambaye amekeketwa na yule ambaye hajakeketwa. Huyu mama ambaye amekeketwa huwaga anateseka sana, anatoa damu nyingi, na inafika mahali mtoto akikaribia kufika pale mlangoni, huwaga nguvu za kupushi zinaisha kwa ajili ya lile kovu, na huwaga anapasuka na kutoa damu nyingi sana. Na hivyo nikiangaliaga hivyo, kwa sababu naangalia ule uhalisia, huwaga naumia sana.
Lakini kadhalika tumeweza kugusa maeneo mengine mengi kabisa ambayo ni pamoja na wanasiasa. Wao wanasema wanayo nafasi kubwa sana ya kuweza kutumia jukwaa la siasa kwa ajili ya kuelimisha watu kuweza kuachana na matendo kama ya ukeketaji, kadhalika masuala ya usafirishaji wa binadamu.
Ili wasichana hao waondokane na dhana ya kwenda kutumikishwa kwenye familia huko mijini, Dar es Salaam, Mwanza, wapi, Arusha. Kinachotakiwa kila familia awe mlinzi wa familia nyingine jirani, kwa sababu masuala haya yanafanyika kwenye familia binafsi. Saa nyingine msichana anaweza akachukuliwa mpaka serikali ijue ni muda mrefu, au anaweza isijue kabisa. Lakini kama sisi wanajamii tutalindana sisi kwa sisi. Unapoona jirani yako msichana wake ametoweka katika mazingira tata, ni vizuri kuanza kudadisi dadisi kaenda wapi. Na ukishagundua kwamba ni kweli kapelekwa mahali kwenda kufanya kazi, tutoe taarifa ili serikali iweze kuchukua mkondo wake. Hii itasaidia. Na vile vile kwa sisi wanasiasa tunatakiwa katika majukwaa yetu, katika mada ambazo tunazizungumzia kwenye majukwaa, pamoja na swala zima la mtoto wa kike kwenda kufanya kazi za ndani, tulisemee kwa nguvu zote, tukemee kwa nguvu zote, tuelimishe jamii, tuelimishe vijana.
Edgar Karungila, operation manager wa shirika la ESTL ambalo linajihusisha na kupinga matukio ya ukatili wa kijinsia, anasema mkoa wa Singida ni wa pili katika matukio ya usafirishaji wa binadamu ambapo watoto wa kike ndio waathirika wakubwa.
Kwa takwimu inaonyesha kwamba Singida ni mkoa wa pili katika kufanya ukatili wa kijinsia juu ya usafirishaji haramu wa nini wa binadamu. Na hii ni kwamba inaonekana kwamba kwa sasa hivi mikoa mingine au mtu akitaka kupata mtoto wa kufanyia kazi, labda kuuza duka, kuja wapi, labda kufanya kazi za ndani, akili ya kwanza inamtuma aje Singida au aje Iringa, ambao pia ndio mkoa wa kwanza kuongoza kwa masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu. Imekuwepo rate kubwa ya watoto wa kike kuacha shule.
Ingawa pia wanaacha shule wanaenda kufanya kazi za ndani au wanasafirishwa hadi nje ya nchi.
WP Haika Mwandi, afisa katika dawati la jinsia mkoani Singida, anasema matukio ya ukeketaji wa kijinsia na usafirishaji wa binadamu sasa yameanza kupungua kutokana na elimu inayotolewa, huku akibainisha sababu zinazopelekea matendo hayo katika jamii.
Unakuta nyumbani pale kuna umaskini na mzazi mwenyewe anataka apate kipato. Akija kuambiwa mtoto wako anaenda kufanya kazi za ndani ili apate kipato cha kujikimu na wewe utakuwa unatumia wa pesa, mzazi anaona elimu ya kazi gani, anaacha kumpatia mtoto wake elimu aende shuleni, anamsafirisha akafanye kazi ili apate kujikimu kimaisha.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau ambao wenyewe wanahusika kwa namna moja ama nyingine katika mapambano dhidi ya hali ngumu ama changamoto zinazowakabili watoto wa kike hapa mkoani Singida. Ni dhahiri umejifunza kutoka kwao madhara kama vile kutokwa na damu nyingi, kadhalika kukosa hamu ya tendo la ndoa ni madhara ambayo yanatokana na suala hili la ukeketaji wa watoto wa kike. Sasa ni namna gani unatakiwa kupambana? Hebu chukua hatua, toa siri ama taarifa ambayo kimsingi zinaweza zikawasaidia wale ambao wanajihusisha na mapambano haya wakaweza kuchukua hatua. Mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.